Kwa majina naitwa Njuguna wa Mami ama Njugush wa Mum. Na hapo ambapo nimefika nakaaga chini saa zingine nafikiria jinsi mama zetu walikuwa wanatulea. Unakumbuka ukiwa na kauchafu madhe anakuja anakuambia Njuguna, hii uchafu umetoa wapi? Anatemea kitambaa nini? Mate, anakupanguzia. Sasa hiyo anafanya hivyo, mko karibu kwa tap. Sio ni kutuenjoy. Si angeweka maji kwa karai ya kuosha. Alafu kuna sheria nyingine mama yangu alikuwa ametoa. Alikuwa amesema hakuna kula kwa majirani. Sasa hata kwa majirani wakienda wapakue, unasema nimeshiba, nimetoka kula. Aki sasa hiyo ni kanyama wanapika. Na kwenye unakumbuka jioni ni githeri, ukienda ni githeri. Lakini hauwezi kula. Kisa na maana hatukulagi kwa neighbor. Unajua tukiwa wadogo mama zetu walikuwa wanatuogopa. Kama unataka kujua mama yako alikuwa anakuogopa, kama ulikuwa unafanya makosa, sasa unasikia madhe amekuambia, mwaga hiyo maziwa, ngoja babako atakuja utaona. Ulikuwa umeogopwa, ni wewe haukuwa unajua. Wewe unajua sasa hiyo ni mdogo haujui, lakini ulikuwa umeogopwa. Ile beef pengine ningesema ni kwamba mom na dad. Wewe ukienda kwa hii nyumba, madhe na dadi wa hiyo nyumba wanasema walikuwa namba 1. Kule mama na baba walikuwa namba 1. Unajiuliza kwani nani alikuwa namba 2? Si hapo tunapaka mgongo wa chupa kwa mafuta. Si tunachochwa? Ati wote walikuwa namba 1. Tunakumbuka ambapo tumetoka, na tukikumbuka unafurahia wakati uko, sababu kama saa hii naweza kunywa na kile kitu, kama ni nyumbani chai naweza kunywa na vikombe za wageni. Manake madhea ni yabini za wageni. Ni za wageni. Ai, mimi ndio mgeni wa kwangu.